Tuna imani na kilimo. Tuna imani na kilimo. Kilimo kweli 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 kweli, kilimo kilimo kweli kweli kweli.
Tupo katika bonde la Cheju, tunashuhudia uvunaji wa mpunga katika msimu huu wa masika. Kazi ambayo ameifanya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, imeanza kuleta tija na matumaini makubwa kwa wakulima. Kazi kubwa ya serikali ilikuwa ni kutayarisha maeneo haya ya ukulima. Tumetoa pembejeo pamoja na mbegu na utaalamu, ndio ambacho tunakishuhudia leo kwamba sasa wakulima wanafaidika na wizara yao ya kilimo, lakini wanafaidika na serikali yao ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa juhudi kubwa kabisa na maelekezo ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwenye kuinua na pia wakulima, lakini kuinua kipato chao na uhakika wa chakula. Kwa mashine ambayo tunatumia eneo hili la takriban ekari moja na zaidi linaweza kuvunwa kwa chini ya lisali moja. Chini ya saa moja tumeweza kuona uvunaji ukiendelea, na kama ambavyo tunaiona mashine imemaliza kuvuna ploti moja ndani ya dakika zisizozidi 10, imeshamaliza kuvuna katika ploti ile ya mkulima mmoja. Lakini kama ambavyo nimeeleza kwamba tija imeongezeka kwa kiasi kikubwa. Nimejaribu kuangalia katika eneo lile ambalo wanakusanya katika eneo hili ambalo lipo kushoto yangu ni ploti 5 kwa ujumla wake, limeweza kuvuna vipolo visivyopungua 62. Ni vipolo 62. Tumeangalia kwa ploti 5, ni average ya kila ploti moja inaweza kuzalisha polo 12 na nukta nne. Kwa hiyo kiwango cha mpunga kimeongezeka hasa katika kipindi hichi cha masika. Kwa hiyo nashukuru sana kwa wale wakulima wote ambao wameweza kuitikia wito kwenye suala zima la kilimo. Tunaona sasa, nimejaribu pia kuzungumza na baadhi ya wakulima, wanasema wao hawakumbuki lini walikwenda dukani kununua mchele.